Jana ulikuwa ni usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa mara nyingine tena ni show za ligi ya mabingwa. Hizi ni heavyweight shows kwa sababu zinakupatia matokeo ambayo hayategemewi. Yani ni matokeo ambayo mwisho wa siku yanatoa funzo ni kwa namna gani mpira wa miguu inabidi uheshimike. Jana pale Santiago Bernabeu, vijana Don Carlo Ancelotti, klabu ya Real Madrid walikuwa nyumbani wakiwakaribisha AC Milan kutokea pale nchini Italia, vijana wa bwana Paulo Muitaliano pia. Yani anatokea pale pale, alikuwa na kazi mbele ya Don Carlo ambaye pia ni Muitaliano. Na kwenye shughuli ya jana kama kawaida, Don Carlo yeye huwa haji sana na mabadiliko makubwa sana kwenye namna ambavyo mfumo wake wanaenda ku approach, kwa sababu ni kwenye 4-4-2 pale juu. Jana ilikuwa inasemeka kama imesomesha watu wawili, lakini kwa inabadilika kulingana na mazingira namna ambavyo anaenda, kuna muda inakuja inasoma kwenye 4-3-3, lakini ukimcheki AC Milan yeye pia kama kawaida alikuwa jana kwenye 4-3-3 kwamba akiattack, lakini kwenye kile ambacho kinaenda kukitazamia wao walikubali kama kawaida kuwa second team kwamba sisi kupishana na wajamaa hatuwezi. Kwa sisi ambacho tutakifanya tutakuwa sahihi muda ambao tunaanza kuondoka kwenye timu yetu kutoka kwenye zone yetu kwenda kwenye zone ya Real Madrid. Hasa kile ambacho kimeenda kutokea mapema tu watu wakasalimiwa. AC Milan anapata kamba kwenye muda ambao watu hawapo expected kabisa kwamba labda wanetu wanaweza wakapata chuma. Malik analuka free header kabisa, ilikuwa ni kona ile, analuka mbele ya mabeki karibia watatu wa Real Madrid, wamemwacha peke yake, anaenda analuka free header na watanguliza AC Milan. Lakini kabla hawajapoa kwenye dakika 23 Real Madrid anapata mkwaju penalti, Vinicius Junior. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nataka nione jana Vinicius akifunga atafanya jambo gani kwa zile heka ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini namna ambavyo muda ulikuwepo na kile ambacho kinaendelea alikuwa hana muda wa kupoteza, akascore kwa mkwaju wa penalti. Kabla hawajapoa washikaji wakapigwa chuma ya pili Madrid jana. Kwa hiyo ile wanasema dakika 39 Alvaro Morata, Rafael Leao akiwa kwenye ubora wake jana anamtengenezea Alvaro Morata, Alvaro Morata anapiga chuma ya pili. Watu wanavyotegemea kwamba washikaji watajipapatua papatua, mambo yakawa tofauti. Dakika ya 73 Rafael Leao tena akimtengenezea Tijan, yupo free kabisa, anapewa V pass, anaweka chuma ya tatu. Chuma ya tatu ambayo bado watu sawa wanasubiri kwamba hapa ni Santiago Bernabeu, chochote kinaweza kikatokea. Mambo yakawa tofauti. Kuja alifunga Rudiger bao, lakini kuja lilikataliwa. Kwa jana Real Madrid mara baada ya kutoka kupoteza kwenye El Clasico jana pia kapoteana kwa kipigo cha bao 3-1, lakini Kylian Mbappe inabidi amalizane na wataalamu wake. Presha ipo juu sana. Ile safu yao ya mbele inakosa sana mabao, licha ya kwamba pia nitakuwa mchoyo kama sitamsifu golikipa wa AC Milan Mfaransa Mike. Jana alikuwa kwenye form moja ya hatari sana. Unajua kwenye big chance ameenda kufuta karibia 5 plus, kitu ambacho si cha kawaida kawaida. Kwa hiyo jana ndugu zetu Real Madrid wameambiwa kwamba huu ni usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya na wakapewa surprise.
DNA za Real Madrid na Young African zimeanza kufanana moja kwa moja, mnakubaliana na kauli yangu. Mbappe afunge anakosa nafasi za wazi wakati fulani. Prince Dube hali kadhalika. Sasa huko Mr. Twende, niko nataka tu tuangalie namna DNA hizi.
Mwanetu Ruben, tunajua kwamba ni kocha mpya United. Jana City naye akiwa ulojo ulojo. City jana ilikuwa mdhaifu. Kala naye jana chuma 4-1 mbele ya Sporting CP.
Ndio.
Kuna mnyama mmoja anaitwa Victor anatokea Sweden, jana ameenda kambani mara 3. Mashabiki wa United wanaambia yule kocha wao Ruben, unavyokuja njoo na huyo mnyama. Akatupe nguvu kwenye eneo la safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo jana City vijana wa Pep kwenye mechi 3 mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti, game zote amepasuka. Alipasuka kwenye Carabao Cup mbele ya Spurs, alipasuka weekend kwenye English Premier League, jana kwenye usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya Pep Guardiola amepasuka tena.
Kwa hiyo hakuna timu isiyofungwa.
Eh?
Hakuna timu isiyofungwa. Yaani ukiangalia kuna kama wiki mbili hivi, wiki moja hivi, timu zote kubwa duniani, timu zote kubwa zinafungwa. Hivi nani amegundua? Ukija Tanzania, ukienda na wapi huko.
Lakini ukienda pale Anfield hiyo jana, Leverkusen naye Bayer Leverkusen tunajua moto ambao walikuwa nao, lakini wanamwambia huu ni usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, nenda kasome tena notes zako. Jana mkutana na Arne Slot, kuna mnyama kapiga kamba, kapiga chuma moja no look. Yaani unafunga goli bila kulitazama gol. Diaz jana majogoo wa jiji anapata ushindi wa bao 4-0 mbele ya Leverkusen.
Lille anaendelea kuwashangaza watu kwa mkazi ya jana Juventus sare ya bao 1-1. Borussia Dortmund ambaye watu wanaamini wanachana chana majamvi, jana kashinda.
Minde baba ile.
Kashinda jana bao 1-0. Celtic haipata ushindi bao 1 mbele ya RB Leipzig. Monaco jana ushindi bao 1-0 mbele ya Bologna. PSV akimpiga Girona bao 4-0. Dynamo naye kapata ushindi bao 4-1 mbele ya Slovenia. Lakini pia leo hii kuna kazi kwa sababu Club Brugge anacheza na Aston Villa saa 2:45. Shakhtar Donetsk mbele ya Young Boys pale Allianz Arena. Bayern Munich anacheza na Benfica, lakini pia kuna wanetu wa Feyenoord mbele ya Salzburg. Kuna game pia ya Red Star mbele ya FC Barcelona. Kuna game ya PSG mbele ya Atletico Madrid pale Paris kwenye jiji la Maraha. Diego Simeone El Cholo atakuwepo kazini. Sparta Praha mbele ya Brest. Stuttgart alikuwa anacheza na Atalanta. Na game nyingine ambayo watu wanataka kuitazamia usiku wa leo ni Arsenal hii ambayo inaonekana viwanja vya ugenini kuna shida. Yaani Arsenal ukienda kwenye ligi ya soka nchini England, viwanja vya ugenini hapati matokeo.
Okay.
Mechi nyingi ambazo anapoteza point yupo ugenini. Leo hii atakuwa pale San Siro. Atakuwa na kazi mbele ya Inter Milan. Anarejea Martin Odegaard, anamkosa Declan Rice. Ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi ya mwaka 2024-25. Jana Pamba Jiji kipofu kaona mwezi. Mshindi wa bao 3-1 mbele ya Fountain Gate. No doubt wali deserve kushinda. Kwa hiyo jana amevuta bonus ya shilingi milioni 7.
Waamuzi wakiwa katika kiwango perfect kabisa.
Jana. Japo ile goli la kwenda kuchomoa kuna uwaraki.
Makosa ya kibinadamu.
Sawa, lakini leo hii pale KMC Complex ni mnyama Simba mbele ya KMC. KMC hajawahi kushinda mbele ya Simba. Ushindi wake huwa ni sare. Msimu uliopita alimpatia maswali magumu sana Simba KMC. Kuna game walienda 2-2, kuna game Simba alishinda bao 1-0. Watu wanataka kuona leo hii pale Mwenge jijini Dar es Salaam wana Kino Boys watafanya nini?
Ni vile vile.